Naam, ashukuriwe Mwenyezi Mungu pekee kutuweka hai mimi na wewe hadi leo hii unapata wasaa wa kusikiliza sehemu ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Macho Yangu, ukiwa na mimi msimuliaji wako Mr. Makopakopa, ukipenda naweza ukaniita Mr. Malove Love. Karibu tukaribie mrejeleo wa ilipoishia sehemu ya 3. Zilionekana damu kwenye chumba ambacho alikuwa analala marehemu mama yangu mimi Kelvin. Mimi Kelvin niliona damu kupitia ule uwazi wa dirisha ambalo lilikuwa limefungwa kivivu, kwamba kule ndani zile ni damu ni nyingi. Halafu wana ndugu walikuwa wanaonekana kama wametahamaki baada ya mimi kutizama kule kwa makini sana, wakajua huyu kijana ameiona damu. Yule bwana aliyenizaba kofi ni yule ambaye alinipigia simu akijifanya ananipa taarifa kama mama yangu amezidiwa sana hivi na hivi hivi na hivi. Niliangalia kile chumba kwa hasira, nikatoa beto mfukoni, vijana wanaita beto, kisu ambacho kimejikunja mbele kikali, nikakitoa nikakichomeka ukutani kwenye zile kuta za ile nyumba. Nikaambia, sikilizeni nyinyi ndugu, sikilizeni, sikilizeni kwa makini sana. Ile ni damu, mama yangu amefariki, sijapigiwa simu, mimi ndio nilikuwa namtumia fedha mama yangu ya kila kitu hapa ndani. Kuna watu mlikuwa mnalala humu kwenye hii nyumba ya mama mkijifanya ni ndugu. Tena wewe hapo hasimu wa mama umenipigia simu ukiniambia kwamba mama yangu mzazi yeye anaumwa, yuko mahututi, mama yangu anafariki, namba zangu wewe unazo, hukushindwa kunipigia kwamba mama yako amefariki mpaka mama yangu mmemzika, na ile pale ni damu. Usiniletee masihara hata kidogo. Halafu kwa nini umenipiga kofi kijinga kijinga? Yule jamaa alinijibu kwa kejeli sana, mtoto mdogo sana wewe, yaani kaka zako, baba zako, wajomba zako tuko hapa, alafu unatupandishia sauti na hicho kisu chako, utanifanya nini? Nilimrukia yule jamaa nikamtwanga kisu cha bega, nikamtwanga kisu cha mkono, nikamtwanga kisu cha mguu. Hakuamini. Mjini ambako nilikuwa naishi na vijana wa kiuni wengi sana, Panya Road. Walikuwa wakinivamia mara nyingi, kwa hiyo kashikashi kama hizo nilikuwa tayari nimeshazizoea. Ndugu alipiga kelele tu akipiga ukunga kwamba anamuua, anamuua mjomba wake. Maana yule alikuwa ni ndugu ya mama yangu mimi, wale ni kama mtu na dada yake, japo sio tumbo moja, mimi namuita tu mjomba. Nilimpiga visu, ndugu akataka kuingilia. Kuna ndugu yetu mwingine yeye alikuwa na mwili mwili hivi, akataka kuingilia lile pambano, naye nikamchomeka kisu cha bega kizito sana. Kile kisu kwa kimejikunja mbele, kwa hiyo nikichomeka nikivuta hivi na chana sehemu kubwa sana. Raia wakanishika kwamba natumia silaha, sikuachia kile kisu changu. Na walipokuwa nataka kutumia nguvu nyingi sana kuniondoa lile eneo, nilikuwa nafanya hayo matukio huku nalia, nalia, wameniulia mama yangu hawa, wananiletea janja janja, shida waondoke na hii nyumba ya mama, hii nyumba ambayo ndio moja tu, ndio moja hiyo hiyo ambayo mama yangu aliachiwa na baba yake. Kwa nini wanafanya hivi? Nililalamika sana, lakini kelele zangu hazikuzaa matunda. Ndugu alinifikisha katika kituo cha polisi wakisema huyu kijana amefanya mashambulizi ya watu wawili hapa kijijini. Nikapelekwa rumande. Nilipopelekwa rumande, polisi walinihoji maswali mawili. Kijana, kwa nini umetumia silaha na kwa nini uko hapa kijijini ghafla baada ya mama yako kuzikwa? Mama yako alishambuliwa na mtu asiyejulikana usiku, akatobolewa visu upande wa mgongo, ameuawa. Na kisu hicho kilichomtoboa mama yako kama sehemu ya ushahidi tumekitunza hapa kituoni. Je, una uwezo wa kutoa ushirikiano ukakibaini kisu hicho kama unakifahamu? Au kama ni wewe basi utueleze, wewe ndio umeua mama yako halafu umekuja hapa unafanya vurugu. Nilichanganyikiwa, Nikawaambia mimi tena nimuue mama yangu mzazi, navyompenda mama yangu ana kansa, nafanya kazi ngumu mjini, namtumia mama yangu pesa. Afande, unanifahamu mimi hapa kijijini nimeondoka baada ya kumaliza tu elimu yangu ya kidato cha 4, nimesoma mjini, nimemaliza mpaka chuo kikuu mjini, kila kitu mjini, unanifahamu mimi vizuri. Wewe tena leo hii unasema mimi naweza nikamuua mama yangu? Yule afande akarudi kwenye lafudhi yake ya kiafande, akaniambia, aisee bwana mdogo, naona unaleta mazoea. Hiki ni kituo cha polisi alafu unatuletea mazoea. Maswala ya kujuana na mimi unajuana na mimi huko nje. Aisee bwana mdogo, nitakupoteza kabisa kabisa. Usije ukaleta mada za kijinga kijinga hapa. Hapa tunazungumza tu kwa kituo cha polisi. Niachie bangi. Unaonekana umemuua mama yako mzazi alafu nakuoji unajaribu kuniletea mzaa. Nitakusweka vibaya sana. Nitakufunga kwa kesi ya mauaji, pumbavu mkubwa. Yule afande alibadilika akawa mkali sana ghafla. Nilishangaa sana. Kwa nini amekuwa mkali? Alafu amekuwa hivi wakati mwanzo alikuwa ananihoji vizuri kwamba bwana mdogo hivi na hivi, kisu cha ushahidi sio vitu gani. Nikamwambia basi afande, nisamehe mimi kwa kujifanya na kufahamu wewe, ila mimi sijahusika kwenye kifo cha mama yangu mzazi. Halafu nilipofika pale mimi nimeona damu kwenye kile chumba. Halafu kile chumba kinavyoonyesha kabisa kuna watu waliingia ambao ni wanafamilia. Mlango wa mama anapolala usiku hufunga na funguo. Mlango wake ni komeo, anafunga na komeo, komeo. Ile funguo ambayo mtu anaweza akachongesha. Akifunga na komeo, mama yangu ana kawaida funguo anaiweka sehemu karibu na kitandani ama sehemu yoyote ile. Kwa sababu mama yangu ana kansa, nguvu za kunyanyuka nyanyuka hana. Inawezekana kuna mtu alichonga funguo malaya, halafu ameingia kwenye chumba cha mama ndugu yetu akawa amemuua. Wamemuua mama yangu kwa sababu mama ameachiwa urithi mkubwa, na urithi huo alitaka aniachie mimi mwanaye wa pekee. Ndugu wanajua kabisa wakimuua mama yangu wao kifo cha mama kitawafaidisha, ila mimi nikimuua mama yangu mzazi kifo cha mama yangu hakiwezi kunifaidisha mimi, kwa sababu bado mama yangu hajanikabidhi mimi hati miliki za nyumba, hati miliki za mashamba, bado hajanikabidhi mimi na muuaje mama yangu, na mimi niko mjini. Mimi ni na rafiki yangu mwanasheria, naombeni nimpigie simu aje kusimamia kesi yangu hapa kijijini. Halafu hayo matumizi ya silaha mnaosema nimeyatumia mimi, nitawalipa hao watu, nitawalipa, sijawaua. Huyu jamaa alianza kwa kunipiga kofi. Ushahidi ninao. Kuna mama yangu mdogo ambaye yeye upande wa kwa mama, yeye ni kama mdogo wake mama, yeye alikuwa hana matatizo na mama. Nilijua nikisema huyu ni shahidi yangu, mimi nimeanza kupigwa kofi, amenipiga kibao kizito sana. Wakati mimi nimefika nalia kwamba mama yangu mzazi mnamzika bila kunihusisha mimi, inakuwaje chumbani kwa mama kuna damu, imekuwaje na hamaki, wewe unanitukana. Nikahisi huyu bwana ndo atakuwa muuaji, kwa sababu ndio alinipigia mimi simu mjini akiniambia kwamba mama yako anaumwa hivi na hivi, halafu namba yangu ya simu anayo, mama yangu anafariki, anazikwa mama yangu, si ndio? Kwa nini huyo jamaa yeye hajaweza kunipigia mimi simu kipindi ambacho kuna msiba? Alikuwa na wasiwasi gani? Alikuwa na wasiwasi upi? Kuna michezo anaifanya hawa wana ndugu. Yule afande japo alikuwa mkali sana, lakini akaniambia, aisee bwana mdogo, naona umezungumza kutoka ndani ya moyo wako. Bwana mdogo, umezungumza vitu ambavyo vimenigusa. Asema bwana mdogo, nakupa nafasi, mpigie mwanasheria wako, halafu hapa kumbuka ni kituo cha polisi bwana mdogo. Usije ukajaribu kujifanya unajua jua hapa. Maswala kuni no match no match. Asema bwana mdogo, usijifanye unajua jua hapa, hiyo kituo cha polisi. Sema yes no. Ikabidi nimuitikie yule afande, nimwambie tu sawa afande. Akaendelea kubwata na kubwata, akiniambia maneno yake makali kwamba nimpigie huyo mwanasheria wangu kama anaweza kumpigia. Mimi nikajambaze tu, mimi nikauaje tu. Asee bwana mdogo, tunaomba umpigie huyo mwanasheria wako haraka sana. Pigia mwanasheria wako kabla hatujakufunga, tunakupeleka miaka 30 kwanza ya kusumbua polisi, halafu miaka mingine 30 ya kujifanya unajua hapa kituoni. Nikaogopa sana. Yule afande akamalizia kwa kuniambia kwamba eti nisione kwamba yeye anakuwa mkali, hii ni kazi, na nisijaribu kumuhusisha kama mtu ambaye anamtetea muuaji, la sivyo atanibananisha kwenye kesi zaidi. Mimi nijifanye simfahamu. Nikampigia rafiki yangu mmoja anaitwa Huseni. Huseni yeye alisoma sheria. Huseni, ndugu yangu, nimekabiliwa na kesi, Naomba uje huku kijijini, nitakulipia nauli. Nimekabiliwa na kesi ya kusingiziwa, mama yangu bwana amemuua ndugu zangu. Baada ya kumuua eti wananisingizia mimi ndo nimemuua, ili mradi mali za mama wazichukue ikiwa mimi niko gerezani. Huseni, nisaidie ndugu yangu. Huseni alikuwa ni kijana ambaye sisi wote tunafanya mambo ya kubeti, tunatumiana mikeka. Vijana tukiwa tunabeti tunatumiana mikeka. Tulikuwa tuna ukaribu mkubwa sana kwamba alikuwa akiniamini mimi nikizisuka timu, nikimrushia yeye, akiweka fedha anakula, tunaita kula vijana. Yaani unaweka mkeka, mkeka unakubali kama timu fulani ishinde, ikishinda unapata fedha. Huseni alinielewa akaniambia nakuja haraka sana kijijini. Huseni alitoka huko anakotoka yeye anakukujua. Ndani ya masaa 48 Huseni akawa amefika, kwa sababu Huseni alikuwa mbali, hakuwa mjini. Yeye tulisoma tu wote, yeye alikuwa mikoa ya mbali kabisa. Akaja Huseni akafika kituoni pale, akanitolea mimi dhamana, kwa sababu tayari alikuwa ni mwanasheria wa serikali. Akanitolea mimi dhamana, nikatoka. Ndugu alikasirika sana mimi nilipotoka kituoni. Nikamwelezea kila kitu Huseni, nikamwambia Huseni, 1 2 3 4, mama yangu amefariki, wamemuua. 1 2 3. Huseni akaandaa jalada la kuwashtaki wale watu kwa kunisingizia mimi nimemuua mama yangu, wakati wao wana njama mbaya dhidi ya mama yangu. Huseni akaniambia kwamba kuna vipengele kwenye mambo yao huko ya kisheria yanaitwa sijui nini nini conspiracy. Conspiracy ni neno la Kiingereza linalomaanisha mpango wa uovu. Kuna kipengele chao huko kwenye mambo yao ya kisheria yanasema kwamba eti kama mtu amepanga mpango wa uovu dhidi ya mtu fulani halafu amembambikizia kesi, kesi hiyo ukiishinda, maanake huyo mtu anapewa hatia ya moja kwa moja. Kwa nini aliitengeneza kesi? Aliitengeneza kesi ili mradi kuziba hatia. Nilifurahi sana baada ya kuona rafiki yangu ana uweledi mkubwa sana wa masuala ya sheria. Nilifurahi, nikapumua, nikampeleka yale maeneo. Hussein alikuwa na rafiki yake mmoja mwanajeshi, tukamchukua ili mradi kuongeza nguvu, kwa sababu kuna askari wengine walionekana kama wanataka kuiingilia hii kesi. Kuna pesa wamepewa na ndugu zetu, ndugu zangu mimi, yani ili mradi ile nyumba iuzwe, mimi nifie jela, niozee jela. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa sana ambayo kama ikiuzwa, japo ilikuwa ni kijijini, wangepata fedha nyingi sana ndugu. Yule binti wa mjini akawa amenipigia simu nikiwa katikati ya hiyo michakato. Akanipigia simu, sikumpokelea simu yake. Akatuma meseji ndefu sana ya kuniambia mimi kwamba pole kwa mama yako kuugua na kumisi na kukumbuka, naomba usichelewe kuja mjini. Sikumjibu chochote kwa sababu binti alikuwa anaongea mambo ambayo hayaendani na hisia zangu kwa muda huo. Hisia zangu zilikuwa zinaiwaza kesi. Mimi na Huseni tunaimalizaje kesi huku kijijini? Yule mwanajeshi ambaye rafiki yake Huseni, tukawa tumeenda maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo ya tukio mama alipofariki, tukafuatilia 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 vizuri. Lakini jambo la kustaajabisha sana ni kwamba yule mwanajeshi ambaye amekuja huku kijijini kufuatilia kesi, amekuja huku kunisaidia mimi kufuatilia kesi akiwa ameandamana na Huseni, anajuana na mwanajeshi mmoja ambaye ni Mwarabu, yani Mwarabu ambaye ni mwanajeshi. Nieleweke, mtu mwenye rangi ya Kiarabu ambaye ni Mtanzania ila ni mwanajeshi. Halafu picha yake ni picha ambayo niliwahi kuiona kwenye simu ya yule bidada mjini ambaye mimi ndiyo namtaka, mimi ndo ambaye nimemnunua yule mwanamke wa kujiuza. Niliogopa sana, niliogopa kwamba huyu jamaa kama huyu, yule ni rafiki yake, mwanajeshi mwenzie wakija kugundua kwamba yule binti mjini mimi na mahusiano naye, hawatanisaidia kwenye kesi ya mama yangu, hawatanisaidia. Yule mwanajeshi katika kufuatilia fuatilia hii kesi akaniuliza, kijana, wewe unakaa maeneo gani? Nikamtajia. Unamjua fulani bini fulani? Akanitajia jina yule binti. Niliogopa sana kwamba imekuwaje? Je, ndo tayari kila kitu kimeharibika? Wameambizana? Nilichanganyikiwa kwa sababu yule mwanajeshi na yule Huseni rafiki yangu ndio mategemeo pekee. Ukiwa ni mwisho wa sehemu yetu ya 4, hatujui kinaendelea kitu gani katika mkasa huu. Kuwa nami kuufuatilia mkasa mzuri wa kusisimua. Asante.